Habari yako mama?
How are you, Mama?
Salama.
Familia yako iko wapi?
Boma ng'ombe nyingine nayo hapa.
Mbona umemnyoshea mkono? Muite. Ni mtoto wako?
Ndio.
Wangapi?
Watatu.
Ni mtoto wako watatu.
Ndio.
She's your third child.
Mama, upo kwenye giza nene.
Mama, you're in a thick darkness.
Ndio.
Na upo kwenye giza nene kwa sababu
Ndio.
And it's because you have lived in a
umeishi kwenye familia ambacho hujui
Ndio.
family that you do not know.
kuna nini.
Ndio.
Una watoto watatu
Do you have 3 children?
Nao watano.
na watoto watano.
Ndio.
5 children.
Lakini sasa katikati ya familia una kikwazo.
But in the midst of the family, you have an hindrance.
Yaani mama wa watu ana fight lakini yuko katikati ya nini?
The woman fights, but she's in the midst of hindrance.
Ya giza.
In the midst of darkness, you're really fighting very well.
Kupigana unapigana vizuri, kutafuta unatafuta,
You're really seeking very well.
lakini kubadilisha maisha huwezi.
But changing life is impossible.
Why?
Kwa nini?
Ule mtoto wako watatu.
Ndio. Ndio.
Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Where's your first person?
Yuko Kigoma.
Eh?
Yuko Kigoma.
Yuko Kigoma.
Ndio.
Anafanya nini?
What are they doing?
Anafanya kazi za kujitolea.
Za kujitolea.
Ndio.
Volunteering.
Tatizo kubwa ulilonalo
Ndio.
The great problem that you have
ni haujui ukweli
is that you do not know the truth
wa familia unayoishi kuna nini.
of the family that you live.
Ndio.
What is there?
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo unatembea kwenye uharibifu. Pastor,
Mchungaji,
hii familia, huyu mama ana kikwazo.
she has a hindrance.
Ana kikwazo kifamilia, sawa eh?
A hindrance, family hindrance.
Na hii kitu lazima ipanguke. Mama, ni vizuri mkakaa kama familia
Ndio.
It is better to reject it as a family and seek,
alafu ukatafuta, kwa sababu naona ukuu uliobeba
Ndio. Ndio.
because I see the burden that you carry.
ambao hautokei, sio kwake, sio kwa watoto wote wapo kwenye giza.
It does not happen, not unto you or your children. All of them are in darkness.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Ni rahisi kushinda kitu unachokijua.
It is easy to overcome something which you know.
Usichokijua hata uwekeze vipi, hakuna kinachoweza kutokea.
If you do not know, no matter how much you invest, nothing will happen.
Baba wa hii familia yuko wapi?
Where's the father of this family?
Nimemwacha nyumbani.
Hii lazima tupangue mpaka Jumapili isiwepo.
We must undo it until Sunday.
Amina. Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Clap your hands for Jesus.
Kuna kitu kinachoitwa vikwazo vya misingi.
There's something called obstacles or foundations
Oh, yes.
Unaanza kuzuiwa mapema.
that start hindering you.
Ha? Unaanza kuzuiwa mapema.
Mapema.
Sasa nikimwombea hata huyu itasaidia nini?
What will happen even if I pray unto this child?
Mami,
Abe.
Mama,
ishara ya watoto kuwa na maisha mazuri
the sign of children having a good life
ni waliozaa.
is of those who have bore them.
Kama hauna mwanga, mwangalie jirani yako, mwambie kama ulikotoka hakuna mwanga,
Look at your neighbor and tell them if there's no light where you're from,
Kama alipotoka hakuna mwanga,
lazima upambane.
you must fight.
lazima upambane.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Hey! Na ndio maana wanipendi.
And that's why
Ndio shida yangu kubwa kwao.
that is the great problem.
Mami, usiogope.
Do not fear.
Ndio.
Shida ni uliko kuja na
The problem
Ndio.
sio umefanya maamuzi mabaya kuwepo, kwa sababu kila mmoja ana uhuru wa kuanzisha familia.
is how you came.
Ndio.
Everyone has a freedom.
Tatizo ni vilivyomo kwenye
The problem is what is in
Familia.
wanawake wa aina kama huyu ni shida.
this type of women are a problem.
Kuna mwanamke akija kwenye ukoo ni shida.
There's a type of woman when they come to the clan is a problem.
Yes.
It's torment.
Na nitawafichua mpaka kieleweke kwa jina la Yesu.
And I'll unveil them.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Hallelujah to Jesus.
Unaishi wapi Boma?
Ndio.
Umezaliwa wapi wewe?
Where were you born?
Mwanza.
Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Say, I am rich.
Mimi ni mkubwa
Mimi ni mkubwa.
I am great.
na kizazi changu.
And my generation.
Glory to Jesus.
Mami, katazo la uharibifu litaondoka
Mama,
Amina.
the destruction will be gone
kwa sababu tayari limeshaleta madhara
Ndio.
because it has already
kwako.
Ndio.
caused a lot of pain.
Sawa eh?
Ndio.
Una neema kubwa ya kuzunguka kwenye business
You have a great grace of going around
Ndio.
kubwa sana.
businesses, a great business.
Haukuwaga hivi, lakini umezungukwa mpaka miguu imesimama hivi.
You were not like this, but they've surrounded you until you surrendered.
Akajaribu kuwekeza kwa watoto, watoto ndio hao sasa wanajitolea.
And she tried investing on the children, and our children are this. They are volunteering.
Sema shindwa.
Say, I rebuke it.
Sema basi shindwa nisaidie.
Say, I rebuke it.
Shindwa.
Yaani unapambana inakataa, unaamua basi kuwekeza kwa nani?
You fight, and you started investing in your children.
Kwa watoto.
Mama, hata kama vitu vyangu uvielewe wewe kula tu.
Just eat this.
Asante.
Sawa eh?
Ndio.
Nimepanda mbegu.
I have planted a seed.
Amina.
Nataka tuzungumze na wewe baba, tuzungumze na hii familia.
I want us to speak with this
Tuondoe
Vikwazo.
family
ili huyu atokee.
Amina.
Kwa sababu fogo wa familia ni huyu.
so that she can appear. Because she's the rich of
Oh yes.
Glory to Jesus.
the family.
The voice of solution at work.
Sema Yesu wangu
Yesu wangu,
Say, my Jesus, help me.
nisaidie.
nisaidie.
Pe Yesu makofi.
Clap your hands
Mama,
Hallelujah.
for Jesus. Mama,
usijidharau eh?
Ndio.
Jiandae kuleta mabadiliko kwenye familia.
get ready to bring revolutions on this family.
Amina. Amina.
Umeelewa vizuri eh?
Do you understand?
Yes.
Thank you.